Sababu nyinyi ni mashabiki lakini pia ni Watanzania wote.
Umoja wa nchi kwenye timu ya taifa tu. So kwenye nani klabu. Mi si so wanafiki. Ujue kuna vitu vingine watu wanaongea kinafiki ili mradi mtu akuone.
Anasema nyinyi Simba ndio mnaanzisha.
Wakati tunashiriki mashindano ya kimataifa, wao hawashiriki chochote. Walikuwa airport wanapokea wachezaji na kuwaelekeza wafanye kitu gani wapate matokeo. Wakati sisi tunashiriki mashindano ya kimataifa, rais wao huyu ambaye anawaongoza sasa hivi, Engineer Hersi, tuna video zake ambazo anaongea na wachezaji wa Berkane live kwamba njoeni tutawasaidia,
Kweli?
wakati sisi tunashiriki. Kwa hiyo sisi hatulipizi kisasi, ila tunapita walipopita wao. Na sisi hatupokei timu airport, hatumsapoti mchezaji kwa ku video call wala nini. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tu Ibenge Jumapili ashinde inshallah, na inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia Fred Ibenge atapata matokeo, atakuwa na 13, mtu atabaki na miguu yake ya vistuli pale pale, kama yule mtu ambaye kavunjika miguu yote miwili atakaa na miguu yake. Sisi na ndugu yetu Ibenge wale tunaenda hatua ya robo finali.
Ibenge kashafuzu tayari moja kwa moja.
Hajafuzu, anataka aongoze, aoneshe ukubwa wake kwenye kundi lile. Ibenge mkubwa kuliko wote wale.
Lakini kasema kwamba wachezaji wake muhimu wote anakwenda kuwapumzisha.
Hayo maneno ya kuwalegeza watu.
Wanakuwa wengine.
Hayo maneno ya kuwalegeza watu. Lakini Ibenge atapanga kikosi chake full squad na wasitegemee mteremko. Kawalegeza. Ibenge mwalimu wa mpira anaelewa. Anajua hawa watu wana maneno sana. Kwa hiyo ngoja niwaambie kwamba nitaweka watu wote nje. Sasa waache waende kichwa kichwa, wajue kama watu wote wataenda kukaa nje. Hapo kitakachowakuta tu wataona.
Anaambiwa Ibenge na Simba ni damu damu.
Familia ya Simba, ndio maana hata kwenye mkutano wetu alikuja. Familia yetu. Hamna mtu wa nyuma mwiko atakuja mkutano wa klabu ya Simba bwana.
Kwa hiyo hawezi kukubali Ibenge afungwe na Yanga.
Familia yetu. Sudani.
Mauritania anaenda.
Sudani.
Yes.
El Merreikh Yanga. El Hilal Omdurman Simba. Kongo TP Young Club Mazembe Simba. Vita Club Yanga.
Kwa hiyo kumbe Mazembe juzi wamefungwa na Simba pia.
Tumefungwa familia yetu na tumesikitika, ndugu zetu wamefungwa. Huo ndio ukweli. Lazima tuseme wamewafunga ndugu zetu kama sisi wanapokuja ndugu zao Vita tukawaadhibu. Kwa hiyo yale yale ndio, hamna kitu kilichobadilika. Unapozungumzia Vita Club unaizungumzia Yanga. Unapozungumzia El Merreikh unazungumzia Yanga. Unapozungumzia TP Young Club Mazembe unazungumzia Simba. Unapozungumzia El Hilal Omdurman ya Florent Ibenge unazungumzia mnyama. Kwa hiyo Jumapili sitakuwa kwa ndugu yetu Ibenge, huo ndio ukweli, na tunawaombea dua bali wakute nyuma mwiko, huo ndio ukweli. Haina haja ya kuficha nini? Unaficha nini sasa? Kuficha ni dhambi. Unajua Mwenyezi Mungu anasema hamna mtu mbaya na atampa dhambi kubwa kama mnafiki. Sisi sio wanafiki watu wa Simba. Sisi tuko wazi. Watuchukie tu. Na tunajua mechi zote wanatuchukia na mambo mengi wanafanya, lakini sisi hapa tunashinda. Lakini sisi Mwenyezi Mungu ndio tunasimama naye. Kwa hiyo siku hiyo tutamuombea ndugu yetu Ibenge baada ya kumaliza jambo letu saa 3, saa 4 ndugu yetu Ibenge atacheza, tutatulia. Dua za mechi ya Bravo zote zitahamia upande wa pili.
Sawa basi, la mwisho labda malizie kama mwenyekiti wa tawi la Simba Mpira Pesa.
La mwisho nimalizie na mambo mawili muhimu. La kwanza, kama tawi la Mpira Pesa tuko bega kwa bega kuhakikisha timu yetu inapata matokeo dhidi ya Bravos Angola. Lakini la pili, tutakapopata matokeo dhidi ya Bravos ya Angola tutakuwa tumequalify kwa mara ya 6 mfululizo kuingia hatua ya robo finali. Tutawapokea wachezaji wetu kwa shangwe na tunawaahidi viongozi tutahamasishana siku ya tarehe 19 dhidi ya Constantine. Kila mwana Simba tunayemfahamu tutamhamasisha akate tiketi twende tukajaze Benjamin Mkapa tukiwa na maua ya kuwapongeza wachezaji wetu na benchi la ufundi chini ya mwalimu wetu Fadlu Davids. Kwa hiyo hilo viongozi wakae wakilijua, lakini wanachama na mashabiki waiombee dua timu yetu ifanye vizuri. Lakini la pili, waandae kabisa viingilio watakavyotajiwa na viongozi wetu kuelekea mechi ya tarehe 19 kwenda kuwapa maua Kwenda kuwapa maua wafalme wetu wa mpira ukanda wa CECAFA, Simba Sports Club, wakiwa wameongoza kundi lao na wakiwa wamefanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, hawajamtia aibu mama yetu wa nchi yetu, Rais President, mama yetu mlezi Samia Hassan Suluhu anayependa michezo. Na sisi Simba kwa sababu mama anapenda michezo, tunampa furaha na raha. Tunamwambia hivi, tunaenda kuchukua pointi 3 Angola. Tunamwambia hivi, mama, mechi yetu dhidi ya Constantine tunaenda kwenye picnic tukiwa tunaongoza kundi letu na tumeingia hatua robo finali na tumewafuta Watanzania aibu ambayo wanaileta nyuma mwiko.
Basi nikushukuru sana mwenyekiti.
Nashukuru sana.
Asante sana.